Natembea kwenye baridi, unaelekea wapi?
Hapana, naenda nyumbani.
Oh, sorry. Ningeweza kukusaidia ride?
Yeah, sure.
Okay.
Asante. Karibu ndani. Karibu. Keti. Ah, sawa. Asante kwa kunileta nyumbani, nashukuru sana.
Okay. Na nimeshukuru sana na mimi kuja kuona mahali hapa kama ndo unaishi hapa. Na ni pazuri.
Yeah.
Ni pazuri.
Asante. Samahani, nataka chochote cha kunywa?
Ah, hapana.
Oh.
Niko sawa.
Sawa.
Usijali, labda siku nyingine.
Okay.
Yeah. Nimeshukuru kwa sababu nimepaona hapa kwenu na ndo kwako. Unaishi peke yako?
Yeah, naishi mwenyewe hapa.
Oh, vipi maisha na kakako?
Yeah. Na kakaangu. Yeah.
Wow. Sijui ulisema unaitwa Nina?
Nina. Mhm.
Okay. Mi ninasema ambapo naenda kwa sababu nipo haraka na nimeshukuru kwa sababu nimeisha paona nyumbani kwako.
Okay.
Yeah, na nafikiri labda ungenipa hata simu, namba ya simu labda tungewasiliana ingekuwa vizuri.
Oh. Namba yangu ya simu?
Yeah.
Poa.
Lakini nimekuona kama vile mtu wa mawazo mawazo, ilikuwa shida nini?
Ah, kakaangu, mambo ni marefu.
Kwa sababu hata unatembea kwenye hali hii kama ya snow.
Maisha magumu, sina kazi. Yeah, naona sina hata usafiri, sina kazi, sijui kodi za nyumba zinanisubiri, mabill, yaani stress zinaniua hapa. Hauwezi sikia hata.
Oh, pole sana.
Ah, nimepoa.
Yaani sina jinsi ya kuongea mengi sana ila endapo labda nitaweza nikaangalia jinsi ya kufanya, jinsi ya kusaidia kwa sababu nimeona kweli kweli una hali mbaya.
Asante sana.
Ya watu ni kusaidiana ila ningeomba cha muhimu namba ya simu.
Okay, nitakupea.
Oh, namba ya simu kwa sababu ninasema ninapokwenda no. Napenda kwanza kuona rafiki yangu mmoja.
Okay, nitaweka namba. Ndio namba yangu.
Okay. Ni ndo niseme nani tena?
Nina.
Nina.
Yeah.
Ah, una jina zuri, mrembo kweli.
Asante.
Okay, nimeshukuru sana ila tutazidi.
Sawa, asante kuja.
Okay. Yeah.
Baadaye.
Okay. Bye.
Bye. Oh.
Oh shit.
Karibu. Oh, ni wewe. Karibu ndani.
Yes. Oh, vipi?
Poa. Mambo.
Poa, mzima.
Ya mzima.
Naweza nikatoa?
No, uko poa. Njoo.
Wow. Vipi, habari za siku nyingi hapa?
Poa. Za kwako.
Ni nzuri pia.
Nimefurahi kukuona hapa.
Yeah, ni kawaida. Na nimeshukuru sana kwa kuitikia ombi langu la mimi kuja kuonana na wewe.
Ah, hamna tatizo.
Yeah, hilo imenipa furaha kubwa sana kuona kwamba kweli. Na kitu ambacho muhimu sana ambacho kimenileta hapa zaidi, nafikiri kuna siku ambayo tulikutana mimi na wewe the first time, yeah, ulikuwa unapita hivi.
Yeah, nakumbuka. Wakati umenipea ride?
Yeah, nikakupa ride.
Yeah.
Yeah, siku ile nilijisikia ni tofauti sana na venye ninavyokuwaga mimi.
Oh, like unamaanisha kwa njia gani?
Yeah, kwa sababu yo siku ile yani nilipatwa na kitu kutoka moyoni mwangu, yani kuna furaha ambayo iliniingilia ghafla, lakini furaha yenyewe hiyo ilitokana na wewe na uzuri wako ndio uliosababisha kila kitu mpaka mimi nifikie kwamba kuanguka katika mapenzi kwako.
Oh.
Kwa hiyo nilitokea kukupenda siku ile, nilitokea kupenda sana, na hata nilivyoenda nini nilikumisi tu sana nina mpaka niliamua kwamba nikupigie simu kwamba tuonane, na kweli nimeshukuru kwa sababu ulikubali ombi langu la mimi tuje tuonane, na kitu kikubwa kwamba mimi nimekupenda sana na nahitaji tuwe pamoja mimi na wewe, yani tuwe mapartner.
Oh. Asante.
Unaona, mimi ni mtu wa business, lakini nataka tuwe mapartner kwa sababu siwezi nikaendelea tu kukuacha tu hivi, wewe mwanamke mzuri mrembo, yani unavutia kwa kila kitu, yani mimi nakupenda tu sana.
Asante.
Na kwa vile ambavyo nilivyosikia kwa ile maongezi yako tokea ile siku, yeah, niliamua kufanya kitu kimoja ambacho ni surprise kwangu ninayokufanyia wewe.
Surprise. Na ndo ipi hiyo?
Yes. Naamini utaifurahia tu hiyo surprise ambayo nitakuletea kwa leo.
Kwani nimeanza sikia kama sijui. Bila.
No, usiwe na shaka.
Okay, so.
Ya kitu hicho naona tu kitakufurahisha kwa sababu niliangalia uzuri wako jinsi ulivyo umeumbika kweli kweli, nikasema thamani yake huyu binti ni binti mzuri sana. Ni lazima nifanyie kitu kizuri ambacho kinaendana na maumbile yako. Wow.
Okay, so.
Yeah, kitu hichi. You see it?
Yeah.
This is a card.
Kuna nitania ama uko serious?
Hii ni kadi kwa ajili yako kwa siku ya leo.
Are you serious?
Yeah, take it.
This is mine?
Yeah, yours.
Oh my God.
Hiyo kadi
No, you're kidding, right? You're kidding. This is mine?
is yours. Why? Believe it.
Oh my God.
Yes, mna pesa nyingi sana sana tena.
So I can use it. It's mine.
Yaani unaweza kuitumia hata muda miaka mingi tunaitumia hiyo. Ni kwa ajili yako kwa sababu ya uzuri wako jinsi ulivyo.
Thank you so much.
Wow.
Thank you.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ya, hakuna shida kwa sababu tumekubaliana na nimeshukuru kwa sababu umenikubalia. Kwa hiyo mi sina muda mrefu sana. Kwa hiyo tutazidi kwa sababu hapa nimekuwa kama tena nyumbani, nitakuwa nakuja kila mara tunaongea kama kawaida.
Yeah. Anytime you want. Unakuja.
Wow.
Asante sana, nimefurahi.
Kweli?
Yaani umenisaidia sana, nilikuwa nimekwama. Maisha ni magumu sana.
No, usijali. Kadri siku zinavyoendelea tutafanya mambo mazuri tena sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Wow, nimeshukuru sana.
Nashukuru. Asante.
Mbona mbio mbio haraka haraka unakimbizwa ama? Kuna nini? Mbona uko hivyo? Kuna nini?
Kuna nini hujui? Kuna nini hujui?
Sijui, ndio maana nauliza kuna nini?
Oh my gosh. Hujui? Kabisa unaweza kufanya kitu hicho kama ambacho umenifanyia mimi unaweza kukifanya.
Kitu kipi?
Ngoja kwanza nikwambie.
Nimefanya nini?
Kwa nini hujaniambia kama una mwingine mwanaume? Kwa nini hujaniambia kama una mwingine mwanaume? Ni nini unaniulizia ni nini? Kuna nini? Na unajua.
Sikiliza, sikiliza mpenzi wangu.
Nisikilize nini?
Sikiliza basi.
Hapa hakuna cha mpenzi tena kwa sababu kitu ambacho umeshafanya
Nipe hata dakika moja, sikiliza nachotaka sema. Angalia. Niangalie. Look at me. Niangalie. Sijafanya hivyo kukuumiza. Sikilize basi, tulia. Sijafanya hivyo kukuumiza. Nilikuwa sina nia mbaya. Maisha yalikuwa mabaya. Angalia wewe mwenyewe huna lolote, hauna chochote.
hata kama sina chochote kwa hali ndio nifanyie hivyo.
Sasa mimi ningefanyaje? Humu ndani kukula ni tatizo. Kulipa kodi kila siku, kila siku tunapigiwa hodi. Mimi ningefanyaje?
Tambua kiasi gani nilikuwa nakupenda.
Najua unanipenda na mimi nakupenda na bado nakupenda.
Sawa.
Lakini mimi nimefanya hivi sababu ya maisha mabaya, hali ilikuwa mbaya. Mwenyewe kajileta, alikuwa na hela zake. Mimi ningefanyaje? Ningemkimbiza? Wewe mwenyewe nakuita mpenzi wangu nifanyie chochote. Na alikuwa ananisaidia, ananilipia kodi. Kwanza unajua umenilipia kodi nyumba ngapi? Miezi ngapi? Miaka hii 5. Analipa kodi ya nyumba kila siku. Wewe unakuja humu ndani, unakuja humu ndani, unatoka, hujui kodi inatoka wapi. Huyu mwanaume ndo analipa kodi. Lakini mimi simpendi. Na ndio maana nilikuwa nimetaka nikuambie, nikuelezee hali ipo. Nitaka nikuambie na hujajua, lakini bahati mbaya umeshajua na sijakwambia. Sasa unataka kuniambia tufanyeje?
Kusema nyumba ndo analipa kodi?
Amelipa kodi miaka 5 baby. Miaka 5.
Hapo tuna kitu cha kufanya. Kama ndo analipa kodi miaka 5 yote, tuna jambo la kufanya.
Kweli?
Ya.
Nawaza hivyo. Tutafanya nini sasa niambie?
Kuna kitu nataka tufanye mimi na wewe. Na tusichukue muda.
Okay.
Ila kwa miaka 5 ambayo nakwambia tuna nguvu za kufanya kabisa, na tukakaa tukafikiria na tukajua nini tufanye. Na kabla ya miaka 5 sijafurahia yeye kuishi na wewe. Ni kitu ambacho kijaingia akilini mwangu, sipendi na sitaki kabisa.
Najua na mimi sio tunampenda, ni hali mbaya. Najibadililia tu hapo kupata maisha.
Mimi nakuamini. Kwa hiyo nilicho nacho mimi utakijua, nina mpango kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo nitakwambia muda si mrefu.
Sasa unasema kuna kitu tutafanya kuhusu hiyo hali?
Usiogope na usiwe na woga.
Sawa.
Usiogope na usiwe na woga.
Sawa. Kwanza umevaa vipi? Umevaa kama sijui nini, sijui kuna haraka za wapi, unaenda wapi, unakimbia kimbia.
Unajua mwenyewe uliona hali ambayo nilikuwa nayo.
Sawa basi nikutengeneze mpenzi wangu.
Mwenyewe uliona hali ambayo nilikuwa nayo.
Ya, nimeona mpenzi.
Lakini jiangalie kwa hiyo. Sijafurahia.
Najua. Asante kwa kunielewa.
Okay. Mimi na kitu.
Asante kwa kunielewa.
GR. Vipi mwanangu? Kwema?
Bana, kwema itatoka wapi?
Sikuelewi mwanangu, kuna nini?
Unamjua Nina? Nina si unamjua demu wangu.
Yeah, namfahamu mwanangu, namfahamu vizuri sana.
Bana, ni kitu ambacho huwezi kuamini. Sasa hivi Nina na mwanaume mwingine ndani.
Mwanaume mwingine?
Kwambia ni hatari, hata na mimi nashangaa, sijui nini.
Lakini kwa nini anakufanyia hivyo yule mwanamke lakini mwanangu?
Sijui.
Kumpenda nakompenda, lakini yeye nashindwa kuelewa nifanyeje. Sijui kwamba ananilipia nyumba, amenilipia nyumba miaka 5, ananilipia nyumba. Miaka 5 ananilipia nyumba. Ameninunulia gari. So hiyo haijalishi.
Amekulipia nyumba miaka 5.
Ndio hapo.
Kuna jambo hapo mwanangu, kuna jambo hapo. Sasa umechukua maamuzi gani?
Mimi maamuzi ambayo yako nimeshamchoka tu. Akae na huyo kidume wake. Akae na huyo kwa sababu haiwezekani mimi siwezi nikashare bana.
Unasemaje? Usiwe mzembe mwanangu, usiwe mzembe, mtoto wa kiume.
Sijasomea kushare bro.
Usiwe mzembe mwanangu, mtoto wa kiume, piga moyo kwa mwanangu, fanya jambo.
Sasa unaweza kanishaurije kuhusiana na hili kwanza? So mimi hapa nilicho nacho nimfukuze tu atoke.
Subiri, subiri. Unaona hapo kuna jambo, unaona? Ndio niambie yule mwanamke wako, sasa bado anaishi naye kule, tumesema bado anaishi naye.
Wanaishi kabisa. Yaani jamaa anakuja anaingia ndani kabisa.
Sawa?
Sasa sijui utanisaidiaje ndugu yangu.
Mwanangu, wewe mtoto wa kiume. Wewe mtoe tu wai tu mwanangu.
Why?
Yes.
Labda ungerudilia. Nitoe nini?
Malizia tu.
Why?
Unaona mwanangu, toa kama Pepsi tu. Usiwe mzembe kama kikimoto mtoto wangu. Wewe vipi wewe? Utakuwa lini mwanangu?
Sasa itakuweje? Mimi jamaa sionani naye.
Fanya shughuli ule mwanamke, ule mwanamke. Chukua sumu nini vitu kama hivyo aweke nini? Unampotezea. Mwanangu, sio mzembe mtu wangu, fanya issue mwanangu. Mimi nakupenda sana mwanangu bwana.
Nimekuelewa bro. Nimekuelewa. Mchezo unaucheza.
Mwanangu.
Lazima kitaeleweka. Kwa sababu haiwezekani miaka 5. Miaka 5.
Sasa nafikiri umenisikia mwanangu.
Nitalifanyia kazi hilo. Lazima.
Sasa
Lazima jamaa lazima atatoweka.
usilali leo mwanangu. Leo usiku hivi unasikia? Leo usiku. Ikifika usiku fanya mchongo na mwanamke wako. Ufanye na mimi nipo kwa ajili yako, nitakusaidia. Wala sitokuangusha kama.
Bro, nakuamini. Nakuamini.
Sitokuangusha.
Ushauri wako nitaufanyia kazi.
Nishakwambia mwanangu, ona jinsi ninavyoishi mimi. Mwanangu. Sasa nikakubali uteseke mwanangu. Na mimi bado nipo naishi.
Nimekuelewa bro. Ya, ndio hivyo kama kisi nilivyokuambia. Ule mpango wangu ambao nilikwambia siku ile.
Ya, nakumbuka uliniambia kuna mpango lakini sijui ni mpango upi. So niambie.
Ya, kusema kweli unanipenda kweli.
Ya, nakupenda tena sana.
Na nadhani mpango utakamilika kwa sababu unanipenda, huwezi kuniangusha.
Inategemea, hebu niambie. Nisikie.
So, ulisema jamaa kashalipa nyumba miaka 5.
Ya, kweli.
Miaka 5 na ni mingi.
Miaka 5. Ya.
Miaka 5 mingi sana. Kwa hiyo mpango wenyewe ni huu. Kwa nini tusimuoe? Na mimi nina haja ya kuishi nawe hapa.
Kumuondoa? Unamaanishaje kumuondoa?
Tumuoe ili niishi mimi na wewe hapa.
Ha?
Yeah.
Fanya nini?
Kwa hiyo unafikiria mimi nitakuwa nafurahi niwe na kuona unaishi naye tu hivi kabisa niwe nafurahi? Aliingia hata akilini.
Unataka tuue mtu?